Zangu, wale walemavu wanaletwa kutoka miji mingine ya nchi hii kuja kufanya biashara ya kuomba. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo jana usiku kamanda wa jeshi la polisi nilimwelekeza kufanya operation hapa Unga Limited na kuwabaini wale ambao kwenye nyumba moja wanakaa chumba kimoja walemavu 10 hadi 15. Halafu alfajiri wanaamka na wale wapambe wao wanawachukua wanawapeleka vituo mbalimbali. Wanawapeleka kwa magari hadi Moshi. Wanawapeleka, wanaweka kwenye vituo mbalimbali. Halafu jioni wanawafuata tena, wanawakusanya. Halafu kila mlemavu anatoa hesabu ya siku ile ni shilingi ngapi. Halafu akikusanya 30,000, yeye anapewa shilingi 5,000 na yule tajiri anapata 25,000 kwa mlemavu mmoja. Kwa hiyo amewaleta walemavu 20, maana yake yeye anakaa na kula kuku, walemavu wanaomba, na nyie mnawaonea huruma kwa sababu ni watu wa Mungu, mnawapa mkifikiri mnawasaidia wale, lakini kimsingi mnawanufaisha watu walio nyuma yao. Sasa juzi usiku tumefanya operation na jeshi la polisi, na afande yuko hapa, naagiza operation kali ziendelee. Watu wote ambao wanalea watu wa namna hii ndani ya nyumba zao wakamatwe wale walemavu, kwa sababu na wao wanakubali kutumika vibaya. Akamatwe mwenye nyumba, akamatwe na sponsor wao, watupwe ndani. Na yule kijana yuko wapi? Mmoja tulimdaka pale, nataka aje hapa. Nataka muone kwamba hii ni biashara na tutaikomesha. Wewe umetoka mkoa gani? Unaitwa nani?
Naitwa Mayenga.
Jibu bana kwa kutumia hiyo.
Naitwa Mayenga.
Unaitwa Mayenga, unatokea mkoa gani kuja hapa Arusha?
Simiyu.
Umetoka Simiyu, umekuja hapa Arusha lini?
Nimekuja sasa hivi kwa miezi miwili.
Weka vizuri bwana kipaza sauti chako, nataka watu wasikie. Una miezi miwili umetoka Simiyu, alikuleta nani hapa Arusha?
Nimekuja na mdogo wangu.
Amekuleta unafanya biashara gani?
Nazunguka tu kuomba omba.
Unazunguka tu kuombaomba. Wewe una afya njema, huna afya njema?
Na afya njema.
Bwana nijibu vizuri bwana, nataka wewe sauti yako watu wasikie.
Na afya njema.
Una afya njema, wewe ni mlemavu?
Hapana.
Kwa hiyo amekuleta kutoka Simiyu uje kuombaomba hapa Arusha. Kwa nini usiombeombe Simiyu?
Nilisikia kwamba huku wanasaidika wale walemavu.
Ulisikia huko kwamba hapa Arusha ukijifanya mlemavu unasaidika, unaondoka, si ndio? Wewe umeletwa na wenzio wangapi kutokea Simiyu kuletwa hapa? Maana mna kikundi chenu nyinyi.
Niliambiwa tu kwamba na mtu
Nakuuliza hivi, nyinyi si mmekamatwa? Kikundi chenu chote mliotoka Simiyu mko wangapi?
wanane
Mko wanane, sio? Wewe unakaa chumba kimoja watu wangapi?
wawili.
Na wale walemavu ambao huwa asubuhi mnawapeleka kwenye vituo, jioni mnawakusanya, kazi hiyo mmepewa na nani?
Mimi mwenyewe nilitoka tu Simiyu na mdogo wangu.
Sema bwana, maana bosi wako namjua, sikakukimbia na wewe nimekuweka ndani. Sasa usinizingue hapa, nitakuzingua sasa hivi. Usiniletee za kuleta sasa hivi Wewe umekuja hapa, kazi yako ni nini?
Kazi yangu ni kusukuma mlemavu
Kazi yako ni kusukuma mlemavu. Kwa hiyo mlemavu wa Arusha anatafuta dereva wa kumsukuma kwenye wheelchair akitokea Simiyu. Ndugu zangu, akilini naingia. Kwa hiyo wewe unawasukuma walemavu wangapi kwa siku? Wewe ulipangiwa wangapi?
mmoja.
Wewe ulipangiwa mmoja. Kwa hiyo kila mmoja, kijana mmoja kutoka Simiyu anapewa mlemavu mmoja. Wakishapewa fedha zile wale walemavu, huwa utaratibu ukoje?
Taratibu na wenyewe unampatia,
Jibu vizuri bwana,
tunagawana naye
mnagawana naye. Kwa wastani kwa siku wewe kituo chako ulikuwa unakusanya shilingi ngapi?
15,000,
15,000. Halafu mlemavu anapata ngapi?
tunagawana 7,500.
Mnagawana nusu kwa nusu.
Kwa hiyo ndo kazi ulioamua wewe kuifanya
Sio hivyo. Maana ni kutokana na mazingira yenye tuko nayo.
kutokana na mazingira yamekuchanganya.
Alafu wazazi hawapo.
Kwa hiyo haya, wewe huyu mtupe ndani, nenda. Kwa hiyo nachojaribu kusema, tunalo kundi la vijana wengi kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Simiyu, Geita, Mwanza, wako hapa Arusha. Wanawakusanya walemavu sio hapa Arusha, wanawatoa tena huko huko. Wanapanga chumba kimoja, yeye anakuwa anasukuma kiti cha mlemavu na yule mlemavu anaomba usiku, wanaweka kikao kwamba tumekusanya shilingi ngapi. Kwa hiyo nasema kamanda wa polisi, wale ombaomba taarifa kwamba mtaani kwake na kwenye kata yake kuna wimbi kubwa la walemavu ambao hafahamu wanatokea wapi. Na mimi nikaita kamati yangu ya ulinzi chini ya kamanda wa jeshi la polisi OCD yuko hapa. Tukasema kwa kuwa nyinyi watendaji wa mitaa hamtaki kutupa taarifa hizo, basi na nyie kwa jambo hilo tusiwashirikishe, twende wenyewe. Na tukafanikiwa kuwakamata vijana 8 ambao wote hawatoki hata hapa Arusha. Wanatoka mkoa wa Geita, wanatoka Simiyu, wakiwa wanafanya kazi ya udalali ya kukusanya walemavu kutoka maeneo mbalimbali ya huko na kuwaleta hapa ili kuwatumia kibiashara. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia kwamba operation ambayo imeanza itaendelea, na sasa ninataka kila mtaa tupate orodha ya nyumba ambazo watu wamepanga zaidi ya mmoja wakilala chumba kimoja, ili watuambie. Sheria za nchi hazitaki watu wa jinsia moja zaidi ya mmoja kulala kitanda kimoja. Tunataka kuelewa kwa nini kwenye mitaa yetu wako baadhi ya watu ambao wana chumba kimoja wanalala watu 10. Lazima tujue watu hao 10 kwa nini wanalala ndani ya chumba kimoja. Kwa hiyo nimekuja hapa pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi na usalama kusema operation hii itaendelea na imeanza na itaendelea. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wote wa mitaa kutoa taarifa. Ikitokea mtaani kwako, sisi ndo tunakuja kubaini kwamba mambo haya yanafanyika. Wewe mwenyekiti wa mtaa wala hujui kuhusu mtaa wako, maana yake na wewe unapata kamisheni kutoka kwa hao madalali wanaofanya biashara hii. Lakini endapo mtendaji wa mtaa husika na yeye hana habari yoyote, maana yake na yeye hawajibiki kuisaidia serikali kwenye ulinzi na usalama. Kwa hiyo kupitia nyinyi wenye viti na watendaji, ninataka kutoa maagizo hapa ya serikali. Vikao vya ulinzi na usalama vikae ndani ya siku 3 hizi kuanzia kesho, na nataka kila mtaa mwenyekiti apeleke kwa mtendaji wake wa kata muktasari unaoonyesha kwamba kwenye mtaa wake ni nyumba gani na watu gani wamejirundika pale na hawaeleweki wanafanya shughuli gani. Tusipofanya hivyo, tunakaribisha mijitu hata kutoka Kenya inakuja hapa inafanya uhalifu inaondoka. Na jukumu la kwanza kabisa la kiongozi wa mtaa ni ulinzi na usalama, na nyinyi ndiyo mtakaopata madhara makubwa endapo mtafumbia macho haya. Kwa hiyo wale wote ambao wamerundika watu kwenye nyumba moja, watu 10, wewe mwenye nyumba tutakubeba, kwa sababu huwezi kumpangisha mtu usiyejua akatoka wapi, lakini pia huwezi kumpangisha Saidi halafu kesho unakuta watu 10 wako ndani ya chumba kimoja. Inakaribisha ukahaba, inakaribisha uuzaji wa bange, inakaribisha uuzaji wa gongo, na sisi hatutakubali. Kwenye mitaa yenu mkiona mtaa fulani ndicho kijiwe cha makahaba, tuambieni mtaa fulani kijiwe cha makahaba ni sehemu fulani, na wakala wa hawa makahaba ni mtu fulani.
Tutawakamata makahaba na watakamatwa na mawakala wao, tutawafikisha kule kwenye mamlaka. Kwa hiyo pia nitoe wito pia kwa walemavu wenyewe pia kutokubali kufanywa ni biashara. Sasa walemavu wote, juzi tulikuwa na mbunge hapa, tunagawa miguu bandia. Mguu mmoja ni zaidi ya shilingi milioni 2. Miguu 100 aliyogawa ni zaidi ya shilingi ngapi? Lakini kumbe walemavu wenyewe wala sio wa Arusha. Kwa hiyo watu wa ustawi wa jamii na nyie nataka mfanye kazi kwenye swala hili. Ustawi wa jamii lazima muingie kwenye operation. Walemavu wanaotumika kuombaomba kwenye barabara wale wote kumbe wala sio wa Arusha. Wale wamechukuliwa makususi kutoka mikoa ya Simiyu na Bariadi na Geita, halafu wana mawakala hapa. Kwa hiyo usiku wanachukuliwa, wanalala nyumba moja, asubuhi wanapandishwa magari wanakwenda mpaka Moshi, wanafanya kazi ya kuomba, jioni wanapeleka hesabu. Sasa serikali haiwezi kukubali. Kwanza ni kinyume cha haki za binadamu, lakini pili, hata katika masuala ya kimungu, kiimani, huwezi kufanya biashara haramu dhidi ya walemavu.